Injinia Hersi awapa kibarua kigumu Aziz Ki Mayele. Rais wa Yanga Injinia Hersi Said amewaambia wachezaji wa timu hiyo kuwa ni wakati wao kuthibitisha thamani na ubora wa uwekezaji uliofanywa katika usajili msimu huu. Kauli hiyo imekuja mara baada ya Yanga kufanikiwa kulitetea taji lao la kwanza la Ngao ya Jamii msimu huu, wakiifunga Simba mabao 2-1 wikendi iliyopita. Kati ya usajili bora ambao Yanga imeufanya msimu huu ni Stephane Aziz Ki, Bernard Morrison na Gael Bigirimana. Msimu uliopita iliwasajili nyota kadhaa akiwemo Yannick Bangala, Djuma Shaban na Fiston Mayele ambao wote wameongezewa mikataba hivi karibuni kuendelea kukipiga Jangwani. Hersi alisema wametumia gharama kubwa katika uwekezaji wa wachezaji kuwasajili. Hersi alisema hivi sasa ni muda wa wachezaji hao kuthibitisha uwekezaji uliowekwa kwao, hivyo hawana budi kuonesha viwango bora kuanzia mechi ya leo Jumanne ya Ligi Kuu Bara dhidi ya Polisi Tanzania sambamba na Ligi ya Mabingwa Afrika watakaoshiriki msimu huu. Aliongeza kuwa wachezaji hao viwango bora walivyoonyesha katika mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba ndiyo kwanza kazi imeanza, hivyo kuna safari ndefu ya kuwafurahisha wanayanga. Na nukuu, Simba tumeonyesha thamani ya uwekezaji wetu tuliofanya msimu huu kwa kusajili wachezaji bora wa kutupa matokeo mazuri ndani ya uwanja. Kama ulivyoona katika mchezo wa Ngao ya Jamii, walitangulia kutufunga kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili uliona jinsi tulivyorejea kwa kasi, tukasawazishia na kuwafunga 2-1. Hiyo ndiyo thamani halisi ya Yanga. Kama uongozi tunataka kuona wachezaji wetu wakithamini nembo ya klabu yetu kutokana na uwekezaji ambao tumeufanya katika usajili. Tulifungwa katika mchezo wa wiki ya Mwananchi dhidi ya Vipers kutokana na kocha kuhitaji kuangalia upungufu wa timu yake, hivyo tunashukuru ameliona na kulifanyia kazi, tukafanikiwa kupata ushindi dhidi ya Simba, alisema Hersi.